Peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu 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 peke yake.
Hallelujah.
Amen.
Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Tukuza Bwana, tukuza.
Inua.
Tukuza Bwana, tukuza.
Tukuza.
Sifa kwa nani?
Kwa
Sifa kwa Yesu.
Bwana.
Sifa kwa Yesu.
Amen.
Sifa kwa Yesu.
Amen. Amen.
Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika ni mfalme wa milele.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Miungu inabadilika, inaua mtu kusaliti.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Yesu ni mwaminifu, hawezi kusaliti Baba.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Ni tumaini la uzima, ametuahidi uzima wa milele.
Asiyebadilika.
Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Bwana Yesu. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lua, lua, lua. Lua Yesu, lua. Lua, lua, lua. Lua Yesu, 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 lua. Bambala, bambala. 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 Bambala. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Asante kwa wokovu Bwana. Asante kwa uzima wako Yesu. Asante Bwana. Ni wewe uliyetuokota Baba, ukatutoa matopeni Bwana. Oh, tunakusifu mfalme wa milele. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. Haleluya. Ulimlipa nini kwa pumzi uliyonayo? Haleluya. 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 Yes, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Nitang'ang'ana na wewe. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni Mungu. Yesu ni Bwana.
Bwana.
Yesu ni Mungu. Amen.
Bwana.
Hallelujah. Unatawala milele Bwana.
Bwana. Hallelujah. Yes, Lord Jesus.
Tutamwabudu Bwana, tutamwabudu Yesu. Na kama una sadaka yako, tunaweka na sadaka hapa.
Hallelujah.
Ukiwa na sadaka unatoa. Karibu kwa wimbo.
Tuna kuabudu e Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Baba, kuabudu e Bwana Yesu, tuna kuabudu e Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu Yesu, tuna kuabudu Yesu, tuna haleluya, tuna kupa sifa e Bwana, tuna kupa sifa, tunakupa sifa Bwana, wewe peke yako sifa e Bwana tuna wewe wastahili e Bwana, wewe Yesu wastahili, wewe wastahili, wewe wastahili ni wewe Bwana, wewe tuna kuabudu e Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu tuna kuabudu Yesu tuna nyenyekea mbele zako, tuna nyenyekea, tuna nyenyekea mbele zako, mbele zako mfalme wetu, tuna kuabudu e Bwana wetu, tuna kuabudu, tuna kuabudu, tuna e Bwana wangu Yesu, tuna kuinua juu sana Bwana, tuna kuinua, tuna kuinua, tuna juu sana, juu sana Bwana, tuna kuabudu Yesu, tuna kuabudu, tunakuabudu tuna uliniumba nikuabudu Baba, uliniumba nikusifu Yesu. Kiburi cha nini wakati mimi ni udongo Baba? Yesu wangu, hata idadi ya nywele zangu sijui. Haleluya, sijui Baba. Uliniumba nikuabudu Wakati napolala Baba, sina tumaini la kuamka tena Yesu, kwa sababu pumzi niliyonayo ni yako Baba. Nina kuabudu Yesu Baba, nina haleluya. Tuna viungo vyote vinaenea Baba, vyote vilitoka kwako Yesu. Kuna wengine hawana, hawawezi kutembea wala kuongea Baba, lakini ninakuabudu Yesu. Ulinipa mdomo wa kuongea Bwana. Budu Yesu, Bwana. Tuna asante kwa kuwa uliongea nikasikia sauti yako Baba. Kondoo nilikuwa mbali Yesu, Baba, ninakuabudu, ninakuabudu Yesu. Asante kwa kuwa kondoo wako Baba. Baba, Baba, haleluya. Ninakuabudu, ninakuabudu Yesu. Ni wewe wastahili utukufu, ndiwe wastahili heshima na azama, wastahili Yesu. Baba, utukufu, ndiwe wastahili heshima na azama. Ndiwe wastahili utukufu Yesu, ndiwe wastahili heshima na azama, wastahili Yesu. Oh Baba, haleluya Yesu. Malaika wanaitana mbele zako Baba, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, wastahili heshima na azama, wastahili Yesu, wastahili Baba. Viumbe wenye uhai wazee 24 Baba Na tena uinuliwe Yesu. Haleluya. Baba. Haleluya.
Oh Bwana Baba, upewe sifa, sifa zote zikurudilie, Muumba wa mbingu na nchi. Baba, huwezi kulinganishwa na kitu chochote kile. Wewe ni mwanzo wa maisha yetu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Bwana wetu na Mwokozi. Asante,
Glory, honor, power belong to you. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, power, honor belong to you.
asante.
Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, honor, power belong to you. Hallelujah, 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 hallelujah. Power, honor belong to you. Glory, honor, power belong to you. Power, glory, honor belong to you. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, honor, power belong to you. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, honor, power belong to you. You are worthy, you are worthy to be praised, oh Lord. Mighty God, wonderful Savior, Counselor, Jesus, Promise Keeper. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Provider, Defender, hallelujah, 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 hallelujah. Your mercy, your mercy endures forever. Hallelujah, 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 hallelujah. He Messiah, hallelujah, hallelujah. He Messiah, hallelujah, hallelujah, hallelujah. He may, hallelujah, hallelujah. He may, hallelujah. He may, hallelujah, hallelujah. He, hallelujah, hallelujah, hallelujah. He, hallelujah. He, hallelujah. Messiah, hallelujah. He, hallelujah. Rest Messiah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. He, hallelujah.
Jina la Bwana litukuzwe. Ndio tutakwenda kukaribisha kwaya kwa ajili ya wimbo.
Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu. Matendo, matendo Mungu Baba,
Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu. Matendo, matendo Bwana wetu,
Matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
oh, kweli matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
Matendo,
Matendo, matendo Mungu Baba,
matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
kweli matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
Matendo ya Mungu yapita,
Matendo, matendo alituokoa Yesu, hakika kweli matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
matendo, matendo Mungu Baba yapita akili zetu. Matendo,
Matendo
matendo ya tendo Mungu Baba yapita akili zetu.
ya Yesu Bwana wetu Yesu, kweli matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
Matendo ya Mungu Baba yapita,
Matendo,
matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
matendo Baba, matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
Matendo ya Mungu,
Matendo,
matendo ya Mungu Baba yapita akili zetu.
matendo, matendo. Nikupe nini, e Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo Yesu we Bwana Mungu wangu,
Nikupe nini, e Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo.
nikupe Nikupe nini?
Mungu wangu,
Wema wako
wema wako wanijaza moyo.
Yesu. Nikupe nini?
Nikupe nini Yesu?
E Mungu wangu Yesu, wema wako wanijaza moyo.
Wema wako, wema wako.
Nikupe nini Yesu?
Nikupe nini
Bwana wangu,
Mungu wangu?
wewe ni mwema.
Simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda yote.
Imara utashinda na Yesu. Simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda ya dunia.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Yesu utashinda. Ndugu yangu usimame imara, ukiwa naye Yesu utashinda ya dunia.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Simama imara utashinda. Haleluya. Simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda ya dunia.
Utashinda. Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Simama imara utashinda. Haleluya. Simama imara utashinda, ukiwa naye Yesu utashinda ya dunia.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Imara utashinda. Haleluya. Simama imara utashinda, ukiwa na Bwana Yesu utashinda yote.
Simama imara utashinda, ukiwa na Yesu utashinda.
Simama imara utashinda. Haleluya.
Amen.
Ime haleluya.
There's messages here that I will read, and everyone should hear. This that took place yesterday. We had to read it today so people can know what it is.
Tunasoma, na haya ni maneno yangu ndiyo yatakayowaokoa, maana kuna wengi hawanijui mimi Mungu.
And these are my words, which will save you. For there's many that don't know me, God.
Huu ni ujumbe wa kwanza.
That's the first message.
Sikilizeni wanangu,
Listen, my children.
ni mimi ninayesema.
It's I that's speaking.
Ujumbe wa pili,
That's the second message.
ni mimi Mungu wenu.
It's I, your God.
Sikilizeni wanadamu, mimi ni Mungu, shikeni neno langu wanangu.
Listen, humans. I am God. Hold on to my words, my children.
Shikeni neno, mimi ni mtakatifu
Hold on to the word. I am holy,
wanangu, ni mimi Mungu wenu.
my children. It's I, your God.
Asema Bwana wa majeshi, niko pamoja nanyi
Thou says the Lord of hosts, I'm with you, my children.
wanangu. Mimi ni mtakatifu wanangu.
I am holy, my children.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Karibu mtumishi, na Mungu akubariki.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Pigia Bwana makofi. Haya ni maneno ya kutufariji. Haleluya Bwana. Tumupigie tena makofi ambayo anastahili. Asante Yesu. Asante Bwana. Karibu Papa kwa maombi ya kuombea neno la leo.
Kusanyisha kuwa ndani ya hema hili ya siku ya leo ili kupokea chakula cha uzima, ambapo ulisema, ulimwambia shetani mtu ataishi kwa mkate tu, bali Mtu wako, mtu wa Mungu ataishi kwa kila neno jema ambalo linatoka katika kinywa chako. Mtumishi wako yuko mbele ya kondoo zako, yeye hajua ataanzia wapi, ataishia wapi. Natamani Baba mkaribie, muvike utukufu wako. Neno atatoa lilete uzima kwetu, uwe chakula Baba cha kutusaidia kwa msafara wa kuja kulaki hewani. Mbingu na nchi vitatoweka, neno lako litadumu milele. Asante maana utakuwa pamoja nasi. Kupitia jina lako Yesu Kristo Bwana Mkombozi. Naomba ukanyage hewa za shetani za kuiba maneno ya uzima ndani ya kinywa cha mtumishi wako, bali anene kadiri ulimuandaa. Kwa jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Ninamshukuru Mwenyezi Mungu
I thank God
kwa kunipatia tena fursa hii
for giving me this opportunity,
ya kusimama mbele ya watakatifu wake.
standing up before his holy people.
Ninasikia leo ninaogopa, sijui ni nini,
I feel really scared. I don't know what it is.
lakini ninajua kwa sababu niko mbele ya watoto wa Mwenyezi Mungu.
But it's because I'm in front of the children of God.
Yeye ndiye ambaye ametupatia kazi hii
He's the one that gave us this work
ya kuwakulisha watoto wake.
of feeding his children.
Yeye ni mfalme wa wafalme
He's the King of Kings.
na nyinyi ni watu wake,
And you are his people.
na sina mpango wa kuwakawiza hapa.
I don't have a plan to make you stay here longer.
Ninaamini Bwana atatuongelesha katika njia moja ama nyingine,
But I believe the Lord will speak to us in one way or another.
kama andiko ambalo Papa alilileta,
Like the scripture that Papa brought.
tukaona kwamba Sauli ni mtu ambaye ametekwa mateka,
Saul is a person that has been
ndiye ambaye tunayemuita Paulo,
bounded. That's the one that is being called Paul.
lakini Mungu alimkamata mateka.
But God held him hostage.
Unajua Mungu anapokukamata kama vile mateka,
When God holds you hostage,
haleluya Bwana, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya
there's nothing that you can do
ila ni kukubali aweze kukuteka mateka.
but accept him.
Na ninaamini kwamba sote Mungu ametukamata mateka,
But I believe God has held us, God has arrested all of us.
kwa maana sio kwa bure tuko na neno la kwake katika mikononi mwetu, Biblia,
For it's not in vain for us having his words in our mouth.
na sio kwa bure tunakutana hapa kusikia neno la Mwenyezi Mungu.
It's not in vain us gathering here to hear his words.
Kuna kitu fulani ambacho amekifanya ndani ya mioyo yetu,
There's something that he has done in our hearts.
na ndio kwa maana tuko hapa,
And that's the reason why we're here.
ndio maana tunasikia hamu ya kusikia maneno yake kila wakati.
That's why we feel the desire and thirst of listening to his words all the time.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa papa na mama
I thank God for the presence of Papa and Mama from Indiana.
kutoka Indiana. Ni siku nyingi sana
It's been many days.
tunatamani, unajua ninaambiaga papa, wewe ungelihamia tu hapa.
I used to tell Papa, you can just move here.
Wahamie tu hapa. Jamani, si ndio hivyo?
Yes.
Tuzikane na mimi unizike. Kama gisi papa alisema kwamba twende tumuzike kule.
Bury me as well. Just like how the father said, that let's go bury him over there.
Ama mimi nikienda mbele na wewe unanizika.
Or if I go before, come and bury me as well.
Mungu wako awe Mungu wangu.
Your God shall be my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
Let's open our Bible to the book of Corinthians
sura yake ya 9.
9.
Wakorinto wa kwanza sura ya 9,
1 Corinthians chapter 9.
tutaanza ule mstari wake wa 24 kama sikosei. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 6, 9 samani, 9. 1 Corinthians chapter 9 and verse, let's start on 24. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 9:24.
Yes.
Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tunzo ni mmoja?
Huu ni mfano ambao Paulo ameleta.
That's an example that Paul brought.
Ametuonyesha kupitia mfano wa wana sportif.
He shows us an example with
You see? Hapa ameonyesha mfano wa sportif ama mwanamichezo.
athletes,
Anasema kwamba wanaweza wakakuwa wengi ambao wanashindishana,
saying that there can be many people competing,
lakini anayeshinda tuzo
but one who receives the prize is one.
ni huyu mmoja.
It's one.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Kwa hiyo mnaweza mkakuwa mko wengi
So it can be many of you
katika mashindishano,
in the race,
ila mmoja ndiye ambaye atakayepata tuzo.
but one of them is the one that will receive the prize.
Swali ni hili:
The question is this:
kwa nini yule mmoja apate tuzo? Kitu gani ambacho alichokifanya?
why should the one person receive the prize?
Si?
What did they do?
Endelea kusoma ndugu.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Hiyo ndio sababu hiyo.
That's the reason.
Ili kwamba aweze kushinda
For them to win,
kuna discipline,
kuna nidhamu.
kuna nidhamu fulani ambayo anapaswa kuiweka.
There's a discipline that they have to put.
Mazoezi kila wakati, ale vizuri.
Exercise all the time. Eat good food.
Jamani, tunasikilizana?
Yes.
Kuna wengi ambao wamecheza mpira hapa nafikiri.
There's many that played sports here.
Si? Ukiwa unakula sana
If you are eating a lot,
chakula ambacho sio kizuri,
the food that is not healthy,
itakuwa ni vigumu kwako kukimbia mbio.
it'll be difficult for you to run.
Ama ukiishi maisha na ufanyi mazoezi,
Or if you live a life without exercise,
viwango vitafanya nini? Itashuka.
the levels will go down.
Ndio katika mpira tunaitaga matobwe.
That's what we call it.
Tobwe, vetera. Wanakuweka kwenye bench.
They put you at the bench.
You see? Lakini wale ambao ni bora ndio ambao uwaga wanawekwa ili kwamba waweze kucheza, kwa maana wanafanya mazoezi.
But those who are better players are the one that's put in the field to play because they do exercise, they exercise.
Na maisha ya Ukristo ni kama vile mwanamichezo,
And the love of being a Christian is like an athlete.
inaomba discipline.
Inahitaji nidhamu.
Jamani, tunasikilizana?
Yeah.
Leo kichwa chetu cha habari
The head of the message today is spiritual discipline.
ni nidhamu ya kiroho. Nidhamu ya kiroho.
Spiritual discipline.
Soma ule mstari wake wa 26 ndugu.
Verse 26.
26.
Yes.
Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye.
Yeah.
Napigana ngumi sivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, nisiwe nikaisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa.
26, 26. 26.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo. Jaribu 25. Sijui Kiswahili ni.
Okay.
Jaribu 25.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ujizuia katika yote. Nitasoma Kiingereza.
Self-control.
Wanasema hivi: all athletes are disciplined in their training. They do it to win a prize that will fade away, but we do it for one eternal prize. 26 ndio inasema, so run with a purpose in every step. I'm not just shadow boxing. Sipigi ngumi katika nini?
Ewa.
Katika hewa. You see?
Yes.
Inamaanisha kwamba maisha ya mtoto wa Mwenyezi Mungu
That means the love of a child of God.
ni maisha ambayo yanaendana kulingana na nini? Na maandiko ya Mwenyezi Mungu.
It's a love that goes according to the scriptures of God.
Maana unapotoka katika hiyo maisha unakuwa kama vile unapiga ngumi munini?
Because whenever after you get out from that life, you'll be like a person who's Punching the air.
Wewe. Sijui kama ndugu Kiswahili wamesema hapo.
Tunasoma, tunarudi 25.
Yes.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote, bali hao hufanya hivyo ili wapokee taji liharibikayo, bali sisi tupokee taji lisiloharibika.
Yes. 20, endelea.
Hata mimi napigana mbio hivyo hivyo,
Hata mimi napigana mbio pole pole, pole pole. Hata na mimi ninapigana mbio kama vile mwanamichezo.
Even I am running as well, like an athlete.
Endelea ndugu.
si kama asitaye.
Si kama asitaye,
Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
napigana ngumi vivyo hivyo. You see? Si kama pigayo wapi?
Hewa
Hewa. Wale ambao walikuwa hapa jana wanajua kupiga hewa ni nini.
Those who were here yesterday know what punching the air is.
Maana Sulemani ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli
Because Solomon, who was the king of Israel, he had everything.
alikuwa na kila kitu. Alikuwa na wanawake, alikuwa na manyumba.
He had women. He had houses.
Maandiko yanatuambia kwamba yeye mwenyewe alikamata kila kitu afurahishe moyo wa kwake.
The scripture tells us that he took everything to please his heart.
Naamini kwamba ndugu atatafuta hilo andiko Mhubiri 1, Mhubiri 2:10. You see? Sulemani ndo anasema hivi.
Solomon is the one saying this.
Kila kitu ambacho nilikipenda ndani ya moyo wangu,
Everything that I desired in my heart,
kila kitu ambacho nilichokiona na macho
everything that I saw with my eyes,
nilikitamani.
I desired it.
Kila kitu.
Everything.
Lakini anasema kwamba hakuna kitu ambacho kilimuridhisha.
But he's saying that there's nothing that satisfied him.
Alikuwa na pesa.
He had money, wealth.
Alikuwa ni mfalme.
He was a king.
Akasema ngoja nijifurahishe.
He said, hold on, let me please myself.
Si, huu mwili unatudanganya sana.
This body deceives us a lot.
Ngoja nijifurahishe.
Hold on, let me please myself.
Nijaribu pombe.
Let me try alcohol.
Akajaribu pombe.
He tried alcohol.
Akaona hakuna kitu kwenye pombe.
He said, there's nothing with alcohol.
The more I drink, the more I want it again.
The more I drink, the more I want it again.
You see? Akajaribu wanawake.
He tried women.
Kila aina wanawake.
Every type of women.
Akaona hakuna kitu kwa wanawake.
He said, there's nothing with women.
Maandiko yanasema kwamba alijaribu kichaa, the folly, apate maarifa.
The scripture says he tried a folly to gain knowledge.
Hiyo yote haikumfanya kitu.
All of that did nothing with him, to him.
Kuna nafasi ambapo maandiko yanasema kwamba roho ya Sulemani ilienda kinyume na Mwenyezi Mungu.
There's a part where it says the heart of Solomon went against God
See? Maana alipenda afurahishe nini? Mwili.
because he wanted to please the flesh.
Haleluya Bwana. Lakini sasa nakuja kusema kwa haya yote ambayo nimeyatenda, nimeona kwamba yote ni nini?
But right now he comes and says, with all of this that I did,
Ni ubatili,
ni ubatili.
I saw that it's all vanity,
ubatili, ubatili, ubatili tu.
all meaningless.
Haleluya Bwana. Akasema kwamba kumbe maisha haya ni kama vile unapiga ngumi munini?
He said, that means this life, it's like you're
Mwewa.
Wewe.
punching the air.
Haleluya Bwana. Mtu anayepiga ngumi mwewa, unapiga nini?
A person that punches the air, what are you punching? Nothing.
Unapiga nini?
What are you punching?
Hakuna kitu.
Nothing.
Hakuna kitu.
There's nothing.
Hakuna kitu.
There's nothing.
Hakuna kitu.
There is nothing.
Ndugu soma kama umefika hiyo fasi.
Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Mhubiri asema ubatili mtupu, ubatili mtupu, mambo yote, mambo yote, mambo yote. Hapo ni Mhubiri nafikiri sura yake ya kwanza mstari wa pili. Mambo yote ni ubatili.
Everything is vanity.
Wakupe wanawake ni nini?
If they give you women, it's vanity.
Ubatili,
Upate pesa ni nini?
If you get money, that's vanity.
ubatili.
Kila kitu.
Everything.
Ulikuja uchi na utarudi lini sasa?
You naked, you came, and naked you shall return.
Uchi. Lakini swali ni kwamba uliishi namna gani maisha yako hapa?
But the question is, how did you live your life here?
See? Sulemani akapata kila kitu.
Solomon had got everything that he wanted.
Mwisho wa hiki kitabu,
The end of this book,
ndugu, ungelisoma kwanza huyo mstari wake wa pili, sura ya pili mstari wake wa 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Wala sikuyanyima macho yangu chochote.
You see? Macho yake hakufanya nini? Hakunyima chochote.
he didn't keep anything away from his eyes.
Kama ni pornography, anafanya nini?
If it's pornography, he's watching it.
Anaangalia. Si anyimi, uko free, you are free.
You're not keeping away from you.
You see?
Uko huru.
Uko huru, unafanya vyote ambavyo unapenda kuvifanya.
You're free. You're doing everything that you want to do.
Haleluya Bwana.
Lakini hapa tumesema kwamba mtoto wa Mungu ni kama vile mchezaji sportif.
But here we're being told that a child of God, it's like an athlete.
Hawezi ukamuona hivi hivi.
You cannot just see them just like this.
Hafanyi kitu chochote, no.
They just don't do everything just like that.
Iko kwenye competition.
Wako kwenye mashindishano.
See? Sikuli kitu ambacho mimi napenda kukikula.
I don't eat what I want to eat.
No. Sipotezi muda.
I'm not wasting my time.
Niko kwenye mazoezi.
I'm doing exercise.
Hapa Sulemani anasema kwamba
Exercise. Solomon saying that.
kila kitu macho yangu ilipenda nifanye nini?
Everything that my eyes desired, I didn't keep it away.
Wala sikuyanyima macho yangu kitu chochote nilicho
Siku ya nyuma kwa wanawake, nikipenda kuangalia wanawake nafanya nini?
If I want to look at the woman, I look at them.
Wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote.
Moyo wangu katika furaha. Kama ni sherehe, moyo ukipenda sherehe unafanya nini?
If it's a party,
Na hiyo ni njia ya kupoteza watu hii.
and that's a way to deceive people.
Jamani, tunasikiliza.
Amen.
Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura yake ya 11 ule mstari wake wa kwanza,
If you read 1 Kings chapter 11, starting verse 1.
maandiko yanatuambia kwamba Sulemani roho yake akawa adui wa Mwenyezi Mungu.
The scripture tells us Solomon became an enemy of God.
Akaoa wanawake ambao Mungu aliwaambia kwamba wasiwaoe hao wanawake.
He married women which God told him not to marry.
Akajenga na ma shrine, I don't know how to say shrine, madhabahu ya miungu.
He built altars for idols,
Madhabahu ya miungu mingi.
altars for other idols.
Yeye ambaye alikuwa ni Mwisraeli.
He who was an Israelite.
Na maandiko yanasema kwamba usiwe na Mungu mwingine isipokuwa mimi.
And the scripture says that do not have other God other than me.
Haleluya Bwana. Yeye akaenda kujenga madhabahu mengine. Afurahishe nini?
He went to build other altars to please his heart.
Wanawake. Moyo wake ufanye nini? Haleluya Bwana. Soma ndugu.
Tunasoma wala sikuyanyima macho yangu chochote yalichokitamani, wala sikuzuia moyo wangu katika furaha yoyote.
Yes. Siku ya nyima macho yangu chochote alichokitamani. You see? Entertainment, furaha yote.
Viburudisho, all happiness, all pleasure, all pleasure.
Furaha yote. Moyo wake
His heart,
alifurahisha moyo wa kwake.
he pleased his heart.
Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu wake.
God created us for his glory.
Hatuishi kwa ajili yetu sisi wenyewe.
We're not living on our own, for our own.
You see? Alifurahisha moyo wa kwake.
He pleased his own heart.
Anaenda kusherehe za watu wa ulimwengu afurahishe nini? Moyo.
He went to worldly people's event to please the heart.
Anaacha, ngoja ndugu, ngoja pole pole.
Maana moyo wangu,
Anaacha mke mnyumba.
Leaving his wife in the house.
Anaenda kukamata wanawake wengine afurahishe nini?
Go out and take other women to please his heart.
moyo wake,
See? Anapenda kuja kanisani
He wants to come to church
siku yenyewe anapenda.
wherever day they want to come to church.
Anafurahisha nini?
They're pleasing their heart.
moyo wake,
Akipenda aende kanisani, akipenda asiende, anafurahisha nini?
They want to come to church, go to church. They don't want to go to church. They're pleasing their heart.
moyo wake.
Kiu ya pombe inakuja.
The thirst of drinking alcohol comes.
Anaenda kwenye klabu akunywe pombe afurahishe nini?
They go to the club to please the heart.
See? Moyo.
The heart.
Moyo wa mwanadamu.
The heart. The heart of a human.
Ndio maana kitabu cha Yeremia 17 inatuambia kwamba hakuna kitu kibaya kama vile moyo wa mwanadamu.
That's what the book of Jeremiah 17. It says that there's nothing bad than the heart of a man, a human.
Moyo danganyifu.
It's a heart is a deceitful.
The heart of a human being.
Moyo wa mwanadamu.
You see? Mawazo ya kwako itakudanganya.
Your thought, it'll deceive you.
Oh, nimeshaomba sitaomba tena.
Oh, I've already prayed, I won't pray anymore.
Umefuata nini? Moyo wa kwako.
You're following your heart.
Moyo wa kwako.
Your heart.
Sitaenda kukanisa tena.
Oh, I won't go to church anymore.
Unafuata nini?
You're following your heart.
Moyo wa kwako. Soma ndugu.
Tunasoma
Yes.
maana moyo wangu ulifurahi kwa sababu ya kazi yangu yote, na hii ilikuwa sehemu yangu katika kazi yangu yote.
Moyo wangu. You see? Moyo wake. Pole pole ndugu. Are we all there in your Bible?
So tuko pale.
Ecclesiastes. We are on chapter 2 verse 10. Endelea ndugu.
Kisha nikaziangalia kazi zote nilizozifanya kwa mikono yangu.
Pole pole. Kisha akaangalia yote ambayo ameyafanya.
Then he looked up at all the work that he's done, all that he did.
Yote.
ambayo ameyafanya.
All that he did.
Maana tunachofanya ni kazi, eh?
Because what we're doing is a job.
You see?
It's a job.
Dhambi ni kazi na ina mshahara.
Sin is a job. And he has a price.
Ndio maana maandiko yanasema mshahara wa nini? Wa dhambi.
That's why the scripture says the wages of sin is the wages of sin.
You see? Hallelujah Bwana. Dhambi ni kazi.
Sin is a work, it's a job.
Ndio maana maandiko yanaita mshahara wa nini? Wa dhambi.
That's why it says the wages of sin.
Ndio maana tunaitwa tuingie katika sabato ya Mwenyezi Mungu tupate nini?
That's why we're called to enter the Sabbath of Christ to receive rest.
Pumziko. You see? Now, hapa tunamuona Sulemani anafanya nini ndugu?
We're seeing Solomon.
Kisha nikaziangalia kazi zote nilizofanywa kwa mikono yangu na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni ubatili, yote ni ubatili na kufukuza upepo, upepo, wala faida hakuna chini ya jua.
Yes. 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 Yote ni nini? Yote ni ubatili. Kufukuza nini? Upepo. Hakuna maisha ambayo yako kinyume na neno la Mwenyezi Mungu.
A life that is against the word of God.
Hiyo ni kazi unayoitenda.
That's the work, that's a job that you're doing.
Na tujifunze hapa kwa Sulemani, ameona kwamba hakuna faida yoyote.
And let's learn from Solomon saying that there's no benefit.
Ni kupiga ngumi muhewa.
It's punching the air.
Shadow boxing. You see? Unapiga ngumi muhewa.
You're punching the wind, the air.
Tukirudi kwa Paulo.
Returning to Paul.
Paulo hapo ndo anasema. Soma ndugu.
Paulo
1 Corinthians chapter 9. Now 20, 24.
9:24. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio
Yes.
kupiga mbio yote, lakini apokeaye tunzo ni mmoja?
Yes. Apokea tuzo ni moja.
Pigeni mbio namna hiyo ili mpate.
Pigeni mbio namna hiyo.
Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote.
Ujizuia. Discipline.
Wana nidhamu.
Endelea ndugu.
Basi hao hujifanya hivyo ili wapokee taji liharibikayo, bali sisi tupokee taji lisiloharibika. Hata mimi napiga mbio hivyo hivyo, si kama asitaye.
Hata mimi napiga mbio.
Napigana ngumi, sivyo hivyo, si kama apigaye hewa.
He knows what he's doing.
Anajua kila anachokifanya.
He knows his walk with God.
Anajua kazi yake na Mungu.
He's doing what the Lord told him to do.
Anafanya lile ambalo Bwana amemwambia afanye.
Huyu ni Paulo huyu.
That's Paul.
Kumbuka kwamba alikuwa Sauli.
Remember, he was Saul.
Alikuwa Sauli.
He was Saul.
Alikuwa anaenda kuwafunga Wakristo.
He was going to arrest the Christians.
Alikuwa na juhudi.
He had effort.
Alipewa kibali
He was given the permission
cha kwenda aenda wafunge Wakristo wote.
to go and arrest all the Christians.
You see? Anakuambia kwamba yeye alisoma, alikuwa mfarisayo.
He's telling you that he was a Pharisee, teacher of the law.
Alijua sheria ya Mwenyezi Mungu.
He knew the laws of God.
Kumbe haya yote haya ilikuwa ni ujinga.
That means all of this.
Anaita kwamba siku zangu za nini? Za ujinga.
He's calling it my day of foolishness, my ignorance day.
You see? Haya yote haya
All of this.
alikuwa anaenda kwa wazee wale wa Israeli,
He used to go to the elders of Israel.
wanampa barua.
They give him a letter.
You see? Hiyo ni juhudi. Yeye alikuwa anadhani kwamba anatumikia Mwenyezi Mungu.
That's effort. He used to think that he's working for God.
Ni kama vile mtu utoke hapa Kentucky
It's like when a person, you get out from Kentucky with a letter
na barua unaenda kuwafunga Wakristo wote na kuwarudisha.
and you go to all the prisoners.
You see? That was a shadow boxing.
You're going to arrest all the prisoners.
Lakini alipompokea Kristo,
But when he received Christ,
alipopokea Kristo, akaona kwamba hakuna kitu ambacho kama vile Kristo.
he said, there's nothing like Christ.
Haleluya Bwana. Anasema kwamba maisha yangu ni nani? Ni Kristo ndani mwangu.
He said, my life is Christ inside of me.
Christ in me.
Kristo ndani mwangu.
Kuishi ni Kristo.
To live, it's Christ.
Kukufa ni faida.
And to die is gain.
Fasi nyingine anasema natamani niende nikae na nani? Na Kristo Masihi.
And he says, I desire to go sit
Yes.
Haleluya Bwana.
with the Lord, to go live with the Lord.
Alijua umuhimu wa maisha ya Ukristo.
He knew the importance of being a Christian.
Na ndio maana maisha yake alidiscipline.
That's why his life ilikuwa na nidhamu.
Yes.
Haleluya Bwana. Sifanyi kenye mimi ninapenda hapa.
I'm not doing whatever I want, no.
Ninajua nikipiga ngumi, napiga ngumi kama ni hii, paf, napiga ngumi.
I know if I punch, I'm punching.
Haiko shadow boxing.
It's not shadow boxing.
Haiko kupiga mwewa.
It's not punching the air.
Inamaanisha maisha ambayo yako kinyume na neno la Mwenyezi Mungu.
That means the life. A life that is against the word of God.
Kinyume na neema ya Mwenyezi Mungu.
Against the grace of God. Yes.
Discipline.
Nidhamu.
Twende Timotheo wa pili. Sura ya pili.
2 Timothy. 2 Timothy chapter 2.
Timotheo wa pili. Sura ya pili. Sitawakawiza leo. Endelea ndugu. Mstari wa tuanze mstari wa pili.
Mathayo wa pili sura ya pili na mstari wa pili.
Yes. 2 Timothy chapter 2. Chapter 2, let's go to verse 2. Anasema nini ndugu?
Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo uwakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha wengine vile vile.
Yes. Yes. Watu waaminifu watakaofaa. Endelea. Yes.
Ushiriki taabu pamoja nami
Ushiriki taabu pamoja nami
Amen.
kama askari mwema wa Kristo Yesu.
kama askari mwema wa Kristo. Hapa tena anaita Wakristo wa nani? Eh?
Amen.
Haleluya Bwana. Angalia maisha ya askari.
Look at the life of a soldier.
Aliye na masikio afanye nini?
One who has ears, let them hear.
Asikie. Biblia inalinganisha maisha ya askari
The Bible compares it as the love of a soldier and the love of an athlete.
na maisha ya mwanamichezo. You see? Jamani tunasikilizana.
Amen.
Amen.
Maisha ya askari na maisha ya mwanamichezo.
The love of a soldier and the love of an athlete.
Labda nyinyi hamjui maisha ya askari.
Maybe you don't know the life of soldiers.
Najua wazazi wetu hapa, wazee wetu,
Our parents here,
wa mama zetu na baba yetu wanajua maisha ya askari inakuwa namna gani.
our mothers and fathers, they know it. They know what type of life a soldier has.
Sijui kuna mtoto wa askari hapa.
The kind of life. Is there a child of a soldier here?
Eh? Maisha ya askari.
The love of a soldier.
Anaishi kudiscipline. You see?
He lived with discipline. Nidhamu.
Hapana huu Kristo makanisa feki huu.
It's not this life of fake churches.
Hii injili ambayo mnaona huku ni wapinga Kristo.
This gospel that you're seeing out there, it's of anti-Christ.
Jua hii. Haitapeleka watu fasi yoyote hii.
It won't take people nowhere.
See? Mkristo ni askari.
A Christian is a soldier.
Mkristo ni mwanamichezo.
A Christian is an athlete.
Maisha ya askari, discipline.
The love of a soldier ni nidhamu.
Una bunduki mumikono.
You have a gun in your hand.
Una jezi ya askari.
You have the soldiers unit.
Mazoezi kila wakati.
Exercise all the time.
Ndio wanaita nini mu français? CI.
What is it called?
Eh? Wanaita CI eh? Ni maisha ya CI.
Training.
Askari.
A soldier.
Ndiyo maisha mtoto wa Mwenyezi Mungu hii.
That's the love of a child of God.
Haleluya Bwana. Ukishindwa na haya maisha, haleluya, hakika Kristo hatakuona.
If you fail with this life, truly Christ won't see you.
Unafanya kyote kenye unapenda.
You're doing whatever you want to do.
Unakwenda fasi yote yenye unapenda.
You're going wherever you want to go.
Lakini yeye amesema nini?
But what did he say?
Yeye ambaye ni kamanda wa jeshi la Israeli anasema nini?
He who is the commander of the army, the Lord of hosts, is he.
Bwana wa majeshi ndio anaitwa. Haleluya Yesu.
Amen.
Haleluya Bwana. Israeli katika mikono ya Farao wametoka Misri kama wanani?
The Israelites in the hands of Pharaoh, getting out from Egypt like soldiers.
Waaskari. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Wametoka kama vile maaskari.
They got out like soldiers.
Ndiyo maisha yetu sisi.
That's our life, us.
Tutakaposhindwa na hii maisha, hakika atasema ondokeni siwajui.
Whenever we fail with this life, truly, you say, get out, I do not know
Amen.
Ondokeni
you.
Amen.
siwajui. You see?
Get out, I never knew you.
Haya maisha haya.
This life, the love of being a soldier, the life of an athlete, is the one that Christ prefers.
Maisha ya askari. Maisha ya mwanamichezo. Ndiyo ambayo Kristo anapenda. Alikuwa ni askari yeye mwenyewe.
He was a soldier himself.
You see? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya ndio maisha haya.
This is the life.
Otherwise, hakika utapiga ngumi munini.
Otherwise, you will just be
Mwewa.
Wewe.
punching the air.
Haleluya. Wanakuambia batizwa katika jina la Yesu Kristo.
They tell you get baptized in the name of Jesus Christ.
Unakwenda kubatizwa katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu.
The name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Ujue jina.
You don't know the name.
You see? Haujui jina.
You don't know the name.
Jina la Mungu ni nani? Haujui.
What is God's name? You don't know.
Ushawahi kupokea Roho Mtakatifu ulipoamini?
Have you received the Holy Spirit?
Hauna Roho Mtakatifu.
You don't have the Holy Spirit.
Lakini uko mkanisa tu.
But you're just in church.
Unapiga nini ngumi nini?
You're punching the air.
Mwewa.
See? Now you can examine yourself now.
Unaweza ukajichunguza.
Discipline yourself. Endelea ndugu, maandiko anasema nini?
Uwe na nidhamu.
Askari aliye vitani ajiingizi katika shughuli za dunia.
Aliye vitani. Oh, wanaanza sasa kutuambia maisha ya askari.
They're not telling us the life of a soldier.
Askari iko wapi? Kwenye kambi.
Where's the soldier? In the village?
Iko kwa vacation.
Is he on a vacation?
Eh? Iko wapi?
Duty.
Ndugu, soma, soma.
Askari aliye vitani hajiingizi katika shughuli za dunia.
Askari aliye vitani. Shughuli za nini?
Za dunia.
Za dunia, katika lugha nyingine shughuli za raia.
In another language, the duty of a citizen.
See? Wewe uko kwenye masombe.
You are the baby showers, your parties.
Uko kwenye masherehe.
He's so good.
Mameka pondo ya kwako.
Makeup is yours.
Nguo za kubana ndo za kwako.
Tight clothes are yours.
Unapenda upendezeshe makucha.
You wanna do your fingernail.
Unapenda uweke vitu kwenye macho.
You wanna put things on your eyes.
You see? Unapenda makucha hii ifanye nini?
You want your toenails to be.
Manguo unapenda mpaka manguo ya kubana.
You clothes, you just want tight clothes.
Uko askari wewe?
Are you a soldier?
Uko askari wewe?
Are you a soldier?
Pepo inapokuona inasema nini? Huyu ni wa kwetu.
When a demon sees you, they say, oh, this is our own.
You see?
Amen.
Pepo inapokuona inasema huyu ni nini?
Whenever a demon
Wa kwetu.
Kwetu.
sees you, they say, oh, you're his own.
Huyu ni wa kwetu huyu.
You're their own.
Kanisa bila maombi.
A church without prayer, the devil
Ibilisi ameteka nini? Nyara.
That's right.
has held them captive.
That's true.
Amewateka nyara.
The devil has held them captive.
Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Yesu.
That's true, Pastor.
Ibilisi atakuteka nyara.
The devil held you captive because he's also a soldier.
Maana na yeye vile vile ni askari. Lakini mwaskari mwasi.
But in rebellion soldier, read the Revelation.
Soma Ufunuo. See? Unasema kwamba mbinguni kulikuwa nini? Kulikuwa vita.
He said there was a battle in heaven.
Vita.
Shetani na malaika wake.
The devil, the dragon and his angels.
Kisha Mikaeli naye na nini?
Then
Na
Na malaika.
Michael with his angels as well.
malaika wake. Wakafanya nini? Wakapigana. Lakini Ibilisi akashindwa.
But the devil fell.
Haleluya Bwana. Na ndio maana ametupwa hapa akijua kwamba muda wake ni mchache sana.
That's why he was sent here. Knowing that his time is short.
Na anakuja na hasira.
He's coming with anger.
You see? Anakuja na hasira.
He's coming with anger.
Anakuja na hasira.
With anger.
Anakuja na hasira.
With anger.
Maandiko akasema kwamba atakayeshinda, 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 atakayeshinda,
The scripture says that one who will overcome, who will overcome, one who will overcome, one who will overcome,
Amen, amen.
atakayeshinda.
Amen.
one who will overcome, whomever overcome the love of a soldier,
Maisha ya askari. Haleluya Bwana.
Amen.
Maisha ya askari.
the love of a soldier.
Otherwise utakuwa kama vile Suleiman ambaye alikuwa ni mfalme, lakini kila kitu akapenda ajifurahishe.
Or you'll be like Solomon, who was a king, but he wanted to please himself.
Endelea ndugu.
Askari aliye vitani hajishughulishi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendezesha yeye aliyemweka kuwa askari.
Aliye vitani, shughuli za dunia, lengo lake nani aliyemuweka? Nani alikuweka kuwa askari?
That's
Ndio
Who put
true.
swali.
you to be a soldier?
That's true.
Si? Nani alikuweka?
Who put you?
Je, umetekwa mateka?
Are you bondage?
Eh?
Are you held bondage?
Haleluya. Maana Bwana amekuteka mateka.
Because the Lord take you
Amen.
Unafikiri mateka ni wanani?
hostage.
Ni watu ambao wametekwa kwenye vita.
It's people that are held captive.
Tulikuwa kwenye mitego ya Ibilisi.
We were in the traps of the devil.
Bwana akaja akapambana.
And the Lord came and fought for us.
Akatukamata.
He took us.
Ndio tumefanya nini sasa?
Now we've been held bondage.
Tumetekwa. Jamani tunasikilizana?
Amen.
Tumetekwa tu wa nani? Wa yeye.
We are his.
Na iko hivyo tu.
And it's not only like that.
Akatuweka na sisi tu wa nani?
He put us, trained us to be soldiers as
Maskari. Haleluya Bwana. Soma maandiko ndugu.
Tunasoma hata mwanariadha apewe taji asiposhindana kwa kufuata sheria.
Haleluya. Haleluya. Mwanariadha apewe taji. Rudi kwanza nyuma kidogo. Askari.
Askari aliye vitani hajiingizi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendezesha aliyemweka kuwa askari.
Askari aliye vitani. Nani alikuweka uwe askari? Ama uko askari wa Ibilisi?
oh, are you the devil's soldier?
Eh? Ibilisi akileta manguo, ma Victoria's Secret na wewe unaweka.
When the devil bring clothes, Victoria's Secret, you wear them.
Ibilisi naye ana kanisa za kwake naye vile vile.
The devil has his own churches as well.
Ibilisi naye ana wachungaji wake vile vile.
The devil has his own pastors as well.
Na ana watoto wake vile vile.
And he has his children as well.
See? Naye amekamata wa kwake mateka.
He hold those who are his own captive.
Wewe ni mateka wa nani? Hilo ni swali ujiulize wewe peke,
Whose prisoner are you?
mkichwa chako wewe mwenyewe, na ujipatie jibu wewe mwenyewe.
That's for you to think in your head and give yourself an answer.
You see? Hii haiko jibu eti mimi nilijibu, hapana.
It's not for me to answer.
Hakuna mwenye anajua Ukristo wa kwako.
There's no one that knows you.
Ninaweza nikasimama hapa madhabahuni, lakini Bwana hayuko pamoja na mimi.
I can stand here on the altar, but the Lord isn't with me.
Haleluya Bwana. Jua hii.
Know this.
Naweza nikafeki kujazwa.
I can fake getting filled.
Naweza nikafeki kuongea kwa lugha.
I can fake speaking in tongues.
Lakini Bwana ndo anajua mimi ni nani.
But only the Lord knows who I am.
Maana yeye anajua nini? Roho ya kwangu.
Because he knows your spirit.
Na anajua roho ya kwako.
And he knows your spirit.
Wewe ni askari wa nani?
Wa Yesu.
Whose prisoner are you?
Hilo ni swali kwako.
That's a question.
Haleluya. Haleluya Bwana.
That's right.
Haleluya Bwana.
That's right.
Haleluya Yesu.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Hilo ni swali la kwako.
That's your question.
Maana tumeona nia ya askari hapa ni kufurahisha yule ambaye aliyemuita.
Because we saw that it's to please one who called him.
Iko na discipline ya maisha, maisha ya maombi, maisha ya utakatifu, maisha ya kukataa lolote lile ambalo Bwana amelikataa,
Ana nidhamu ya maisha, the love of prayer, life of holiness, life of refusing anything that God says no to,
na maisha ya kukubali chochote kile ambacho Bwana amekubali.
and the love of accepting everything that the Lord says yes to.
Haleluya Bwana. Na ndio maana tunasema amena kwa neno la Mwenyezi Mungu.
That's why we say amen
Amen.
Haleluya Bwana.
to the word of God.
Hakuna kuongeza, hakuna kupunguza.
There's no increasing, nor is there decreasing.
Yes, sir.
Atakayepunguza, atakayeongeza na alaaniwe.
One who will decrease, one who will increase, shall be cursed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askari nia yake ni kufurahisha yule aliyemuita.
A soldier, their aim is to please one who called them.
Si sijaita mtu.
I didn't call anybody.
Sidhani kama papa naye aliita mtu hapa.
And I don't think the Father called anybody.
Mama, labda umeita mtu hapa.
Mother, maybe you called somebody here.
Labda dada ameita mtu.
Maybe sister called somebody.
Oh, ndugu Daudi anasema kwamba yeye ameita mtu.
Oh, Brother David saying he called somebody here.
No.
Jamani, tunasikilizana? Ni yeye mwenyewe aliyesema ninajua kondoo za kwangu.
It's he himself that said, I know my sheep.
That's true.
Najua kondoo za kwangu.
I know my sheep.
Ninaposema kondoo zinafanya nini?
Whenever I speak,
Zinasikia.
Zinasikia.
Yes, sir.
Na haiko tu kusikiliza, lakini zinafanya nini?
my sheep hears. And it's not only just listening,
Zinafuata.
Haleluya Bwana.
but they follow
Amen.
Askari nia yake ni kumfurahisha yule aliyemuita.
a soldier. Their aim is to please the one that called them.
Labda tena ufurahishi mwenyewe amekuita,
Maybe you're not pleasing that one that called you no more.
lakini unaweza ukafanya hatua.
But you can take a step.
Haleluya Bwana. Kusema Bwana, nimekuwa mbali na wewe.
Saying that the Lord, I'm far away from you.
Najua umeniita.
I know that you called me.
Najua ni wewe ambaye umeniita.
I know that you're the one that called me.
Umeniita, najua hivyo.
You called me, I know so.
Na nitafanya hatua.
And I will take a step.
Nifanye hatua.
I will take a step.
Nifanye hatua.
I will take a step.
Maana niko askari.
I'm a soldier.
Soma ndugu maandiko.
Tunarudi tena.
Yes.
Askari aliye vitani hajishughulishi katika shughuli za dunia, maana lengo lake ni kumpendezesha aliyemuweka kuwa askari.
Aliye vitani. Yes. Yes. Kuwa askari. Endelea ndugu.
Hata mwanariadha apewi taji
Mwanariadha, sportif tena.
asiposhindana kwa kufuata sheria.
2 Timothy 2. We are on 4, 5 now.
5.
Who called you?
Nani aliyekuita?
What voice did you hear?
Ni sauti gani uliyoisikia?
Nani alikuita?
Who called you?
See? Maana kondoo anasikia sauti ya mchunga kondoo.
Because the sheep hears the voice of a shepherd.
Na kila kondoo anajua mchungaji wake.
And every sheep knows their shepherd, their master.
See? Nani alikuita?
Who called you?
Kama ni Bwana alikuita, kwa nini uko mbali naye?
If it's the Lord that called you, why are you far away from him?
Kwa nini haufanyi hatua ambayo unapaswa kuifanya hatua?
Why don't you take a step that you're supposed to take?
You see? Kama Bwana amekuita, tunakumbushana tena.
If the Lord called you, we're just reminding each other once again, because the word of God is a reminder for us to charge ourselves once again.
Maana maneno ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kukumbushana. See? Tujichaji tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kujichaji tena.
It's charging ourselves once again, reminding each other.
Kukumbushana tena. Maana ibilisi sometimes atakufanya usahau kwa nini uko hapa?
Because the devil, saa zingine atakufanya for you to forget why you're here.
Kwa nini haya maisha?
Why this life?
You see? Sulemani ndo anauliza kwa nini niliumbwa?
Solomon is asking, why was I created?
Kwa nini niliumbwa?
Why was I created?
Mwisho wa kitabu
The end of the matter.
akakuja kumalizia na kusema kwamba ogopa Mungu,
He finished in saying that fear the Lord,
heshimu neno la kwake.
Hii ndiyo jumla ya maneno.
respect his word.
Chapter and verse, my friend.
Mhubiri 12:13.
Ecclesiastes. We are back on Ecclesiastes again.
12:13.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Yes.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake,
Mche Mungu, shika amri zake,
maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu.
ndiyo impasavyo mtu.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila kazi,
Mungu ataleta hukumu kila, wanasema nini? Kila kazi.
Every work,
Jamani tunasikilizana? Kila kazi.
every work,
pamoja na kila neno la siri,
Kila kazi. Na neno la nini?
pamoja na kila neno la siri.
Oh, kumbe nyinyi mnaweza mkawaza niko mchungaji lakini Bwana hanijui.
every secret work. That means you can think I'm a pastor, but the Lord doesn't know me.
Tutadhani kwamba dada ni Mkristo kumbe
You can think that sister's a Christian, but
Bwana hakujui.
the Lord doesn't know.
That's true.
Lakini siku ya hukumu ndio pale sasa kila la siri, kila la siri,
But the judgment day, that's when every secret thing,
kila kitu kitafunuliwa.
everything will be revealed.
You see? Kila kitu kitafunuliwa.
Everything will be revealed.
Endelea ndugu.
Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya.
Kila kazi, kila neno la siri, likiwa njema au likiwa mbaya. Kwa hiyo maisha yako ni kazi.
So your life is a job. It's a job.
Ndio maana Kristo amesema kwamba
That's why Christ said that.
leteni mizigo yenu
Bring all your burdens and I will give you rest.
nami nitawapumzisha. Unapoingia katika pumziko la Mwenyezi Mungu,
Whenever you enter in God's rest,
unaingia katika sabato ya Mwenyezi Mungu,
you enter in the Sabbath of God.
yeye ambaye ni Bwana wa sabato.
He who is the Lord of Sabbath.
Maisha yako yote ya zamani unaiacha,
Your whole life from the past, you leave it all behind.
unavaa sasa nani? Kristo Masihi.
Now you clothe yourself with Jesus Christ.
Unaanza kutembea sasa kulingana na maisha ambayo Kristo amekuja kutupatia.
You start working according to the life that God, Christ came and gave us.
You see? Kwa hiyo ile kazi yako ya zamani ya maisha ya mazambi,
So your old job of a life of sinning, life of gossiping, of prostitution, of stealing, disrespecting, all of it, you leave it all behind.
maisha ya kuteta, ya umalaya, ya wizi, ya kukosa adabu, yote unaishi. Unavaa sasa maisha mengine.
Now you clothe yourself with a new life.
Unatembea sasa na Kristo.
You're walking with Christ now.
Unaingia sasa katika kazi ya Mwenyezi Mungu.
You now enter the job of God.
Ndio maana unaitwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mjakazi wa Mwenyezi Mungu, mwana wa Mwenyezi Mungu.
That's why you're called a servant of God. A servant of God. A child of God.
You see? Salomoni yeye alianza kutumikia mwili,
Solomon started working for the body.
hapa ndo akamaliza sasa.
This is where he finished.
Akaona kitu cha maana
He said the most important thing is to fear God, respecting him.
ni kuogopa Mwenyezi Mungu, kumheshimu, maana ipo siku sote tutasimama mbele za kwake.
For there's a day that we will all stand before him, and he will judge us
See? Na atatuhukumu kulingana na kazi ambazo sisi tumezifanya.
according to the work that we did.
Kumbuka ya kwamba wale walio ndani ya Kristo hakuna hukumu kwao.
Remember that. Those who are in Christ, there's no judgment unto them.
You see? Ndio gisi maandiko anasema hivyo.
This is what the scripture says.
Wale ambao walio ndani ya Kristo.
Those who are in Christ, if you're not in Christ, you're not of God.
Kama uko katika Kristo utahukumiwa. Umeshahukumiwa tayari kama uko katika Kristo.
You've been judged already if you're not in Christ.
You see?
Yes.
Ndio maana fata Kristo kama gisi alivyosema.
That's why follow Christ just like how he said.
Paulo hapa
Paul here
anasema kwamba ninapatia mwili wangu, ninautesa mwili wangu.
is saying that I discipline my body
Nisije niwe mhubiri kisha hiyo siku mimi nikataliwe.
so that I cannot be a preacher here. But that day I end up being rejected.
You see? Na Kristo alikuja katika kitabu cha Mathayo 7.
And Christ came in the book of Matthew 7.
Matthew 7. Matthew 7 tumalizie. Mathayo 7.
Matthew 7.
Mathayo 7.
Yes. Mathayo 7 21.
Mathayo 7:21 tunasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana,
Matthew 7 21. Matthew 7 21.
21.
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
You see? Pole pole ndugu. Hapa Paulo anasema kwamba nisije kuhubiri neno kisha nikataliwe.
This Paul saying that I shouldn't preach the word and end up being rejected myself.
Sio kila mtu
It's not everyone
mwenyewe anasema Bwana Bwana.
that says, Lord, Lord.
Hawa ni Wakristo ambao wanaongelewa,
These are Christians who are being talked about, church goers.
waenda kanisani. You see?
Yes.
Sio kila mtu.
It's not everyone.
Kumbe kuna wengine ambao watasema Bwana Bwana.
That means there are those who will say, Lord, Lord,
You see? Lakini hawajulikani mbele za Mwenyezi Mungu.
but they're not known before God.
Bwana Bwana.
Lord, Lord.
Sio kila mtu ambaye atafanya nini ndugu?
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Yes. Yeah. Bali mapenzi ya Baba aliye mbinguni. Yeye afanyaye mapenzi ya Baba
He who does the will of the Father,
ndio ambao wanatafutwa hapa.
those are the ones that are being searched for.
Haiko mapenzi ya madhehebu.
It's not the will of
Si?
religions.
Haiko mapenzi ya kwako.
It's not your will.
Dada, tunasikilizana?
Amen.
Mungu atusaidie sote.
May God help all of us so that we can live a will,
Tuishi mapenzi, tuishi katika mapenzi ya kumheshimu aliyetuita.
so that we can live in the will of the one that called us.
Jamani, tunasikilizana? Haleluya Bwana. Hata uonewe, hata utukanwe, hata upitie katika changamoto,
Even somebody mocks you, even though you are insulted, though you go through challenges, your husband leave you, your wife leave you.
mme wako akuache, mke wako akuache, kazini wakutupe,
If they throw you off, throw you away, abandon you at work.
ila askari nia yake ni kufanya kutimiza mapenzi ya yule ambaye aliyemuita.
But a soldier, their goal or aim, their purpose is to fulfill the will of the one that called them.
Maana sio kila mtu ambaye anayesema Bwana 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 Bwana
Because it's not everyone that says, Lord, Lord,
ambaye atakayeingia katika huo ufalme,
that will enter in that kingdom.
bali wale
Only those
wanaofanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
that do the will of God.
Si wale ambao wanaishi maisha haiko kujipendezesha wao wenyewe.
Those who are living the life. It's not pleasing themselves, no.
Mapenzi ya Baba.
The will of the Father.
Kama mwana alijaribu kubadilisha mapenzi ya Baba,
Like his son. He tried changing the will of the Father.
lakini Baba akakataa.
But the Father said no.
Mwana alienda, Baba, kama ikiwezekana hiki kikombe ufanye nini?
The son was like, Father, if it's possible, let this cup pass me by.
Kinipite. Sasa uishi mapenzi ya kwenda kinyume na mapenzi ya Baba.
But you continue living a life of going against the will of the Father.
Kama aliacha mwana apigwe,
If he let the son to be beaten up to get to die,
auawe, abakie uchi,
to be naked,
na akasema all my affection nimeweka kwa mwana. Baba alipenda mwana, lakini akaacha mwana.
the father wanted the son, but he let the son.
Mwana akajaribu kusema, Baba, mapenzi kama itawezekana hiki kikombe.
The son tried saying, Father, if it's possible, let this cup.
Lakini tena mwana akaenda, kama ni mapenzi yako,
But the son went back to the father again, saying, if it's your will, may your will be done.
mapenzi yako yafanye nini? Yatimie. Na ndio maisha hiyo.
That's the life.
Baba, ninashindwa na kusamea,
Amen. Father, it's hard for me to forgive others.
ninashindwa na kupenda,
It's hard for me to love others.
ninashindwa na kuombeana,
It's hard for me to pray for others.
lakini kama ni mapenzi yako yafanye nini?
But if it's your will, let it be done. Amen.
Unafikiri kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kucheka?
Do you think fulfilling the will of the Lord is laughing?
Kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu
Fulfilling the will of God.
haiko kucheka, ni maisha ya askari, maisha sportif.
It's not laughing. It's a love of a soldier. A love of an athlete.
You don't do to please yourself.
Haufanyi ili kujipendezesha, hapana.
You see? Ukijipendezesha wewe peke utajikuta kwenye mtego ambao Sulemani
If you please yourself, you find yourself in a trap.
ambaye ameandika Methali 3000, nyimbo 1000, hekima ambayo iko katika hiki kitabu cha Methali, mpaka Kristo akasema kwamba hapa kuko Yuda ambaye ni mkubwa kuliko Sulemani.
One who wrote Proverbs, 3,000 and 1,000 songs. The wisdom that is in this, the book of Proverbs. So Christ said, here there's the one that's greater than Solomon.
Alikuwa na utajiri, kila kitu.
He had wealth, everything.
Akakuja kutufunulia siri kwamba
He came to reveal us a secret that
maisha pasipo Mungu
life without God, it's nothing.
ni bure, ni bure, bure, ni bure.
It's nothing.
Uwe daktari, uwe na pesa, sijue uko nani, kama una Kristo uko nyama.
Either you're a doctor, either you have money, I don't know, whatever you are. If you don't have Christ, you're an animal.
Ukikufa utakwenda jehanamu ambako kuna moto wa milele.
If you die, you go to hell. Because there's an eternal fire.
Utahangaika maisha yako yote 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 yote.
You will suffer, tormented your whole entire life, your whole entire life, your whole entire life.
Ile jana ndo Kristo akatuuliza,
That's what Christ asked us.
ukipoteza nafsi yako faida gani ambayo utakayoipata?
If you lose your soul, what benefit, what profit can you get if they give you the whole entire world?
Wakupe ulimwengu wote mzima, pesa zote za Marekani, uwe Elon Musk.
If they give you all the money in America, if you become Elon Musk,
Nani anajua Elon Musk hapa? Tajiri, lakini hauna Kristo, uko bure, uko nyama, uko bure.
a rich man, but without Christ, you're nothing. You're an animal. You're nothing.
Lakini wewe uwe askari ambaye unajua kwamba nia yangu ni kumpendezesha nani?
But you shall be a soldier that know that my purpose, my aim is to please the one that called me.
Aliyeniita. Akose kama mwenyewe alikuita sio Kristo.
Unless the one that called you isn't Christ.
Kama ni Ibilisi alikuita, basi utatembea, utafurahisha baba yako mwenyewe amekuita.
If it's the devil that called you, then you will please the Father that called you.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Lakini kama wewe umeitwa na Kristo, utaamua kudharauliwa,
But if you were called by Christ, you will accept to be disrespected.
utaamua kuteseka,
You accept to suffer
Maana tumeambiliwa nia yetu ni kufanya nini?
because we are being told that our aim is to please.
Sio kila mtu.
It's not everyone.
Wengi watakuja, baba tulifanya hivi.
Many will come and say that, Father, we did this.
Nilikuwa mwimbaji.
Father, I was a singer.
Nilikuwa ninatabiri.
Father, I was prophesying.
Nilikuwa ninaongea kwa lugha.
Father, I spoke in tongues.
Oh, kumbe hata unaongea kwa lugha yoyote ni bure.
That means even though you speak in tongues, that's all
Si?
Yes.
nothing.
Wakorinto 13 inatuambia kwamba unaweza ukakuwa na eti na imani ya kuhamisha milima
1 Corinthians 13 says that you can have a faith to move mountains
Milima kama una upendo.
kama una upendo.
if you don't have love.
Na wewe unafikiri upendo ni nini?
And what do you think love is?
Upendo ni Mungu yeye peke ndani mwako.
Hallelujah. God is love himself.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Ukiwa na Mungu ndio unakuwa na upendo.
If you have God, that's when you have love.
Maana yeye ni upendo.
Because he is love.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, mimi si kitu.
Na unabii, siri zote na maarifa yote, imani timilifu. Yes. Kama sina upendo mimi si kitu. Inamaanisha kwamba unaanza kutembea vyote vyenyewe unapenda sasa.
That means you're starting to walk however you want to walk.
You don't discipline yourself.
Hauna nidhamu tena.
Maisha ya Kristo ni discipline.
The love of a Christian is a discipline.
Ni maisha ya askari.
It's a love of a soldier.
Mtu mwingine atakuuliza kwa nini unafanya hivi?
Somebody else can ask you, why are you doing this?
Hapana, mimi ni askari.
And you be like, no, I'm a soldier.
Ninafanya hivi juu nimpendezeshe mwenye ameniita.
I'm doing this to please the Lord.
You see? Kwa nini uko na hii bunduki?
Why do you have this gun?
Kwa nini mko kwa maombi kila wakati?
Why are you in prayers all the time?
Hapana.
My prayers all the time.
Imeandikwa kwamba tuombe pasipo kukoma.
It's written for us to pray without ceasing.
You see? Kwa nini wewe ni Biblia kila wakati?
Why are you with the Bible all the time?
Hapana. Imeandikwa kitabu hiki kisitoke kinywani mwako.
No, it's written for this law not
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
never to get out
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
of from my mouth.
Amen.
Kwa nini unakubali wakuonee tu?
Why do you accept to be mocked?
Nasema hapana. Hata na Kristo naye alionewa.
Say, no, even Christ was mocked as well.
Kwa nini na mimi nisionewe?
Why should it not be mocked?
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Discipline.
Amen.
Nidhamu.
Hapana huu Kristo ambao Ibilisi ameleta, mpinga Kristo.
No, this life that people have brought, Antichrist.
Watu hawana tena Mungu ndani mwao.
People don't have Christ inside of them.
You see? It's all about discipline.
Yote ni kuhusu nidhamu.
Na tusimame. Tusimame. Simba ngai na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Simanga na loboko Yesu
Oh.
soki otiki ngai nakokwea.
Simba ngai na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Simanga na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Yesu, Yesu, hold my hand. Oh, simba ngai na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Simbanga na loboko Yesu
Haleluya Bwana. Obengi nga papa
soki otiki ngai nakokwea.
Simba ngai na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Simbanga na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Oh, nikamate mkono Bwana Yesu, oh, kama ukiniacha nitaanguka.
Simbanga na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Nikamate mkono Bwana Yesu, kama ukiniacha nitaanguka.
Simbanga na loboko Yesu soki otiki ngai nakokwea.
Yesu, soki otiki azali na bomoi, azali na bomoi, Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nani tumwite?
Yes.
Nani tumwite?
Yesu.
Uzima ni wa nani?
Yesu.
Uzima ni wa nani?
Yesu.
Na wewe ni wa nani?
Yesu.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua.
Pambola, pambola.
Jesi.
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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi kila mtu atakwenda kujiombea. Stand up so you can pray for yourself. Ombea nafsi yako. Ni Bwana anayejua mwisho wako. Pray for your soul. The Lord knows your end. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunajiweka mikononi mwako e Bwana, katika neno hili ambalo tumefundishwa, ninaomba uweze kuwa pamoja nasi. Amani yako na baraka zako ziweze kuwa pamoja nasi. We put our souls in your mighty hands. Be with us. Guard us. Oh my Father, my God. Hallelujah Bwana. Tunajikabidhi kwako. Tunaweka kila kitu kwako e Bwana. Nafsi zetu tunaziweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Bwana, oh Bwana. Uwe nasi Bwana, uwe nasi Bwana, uwe nasi Baba, tunajiweka kwako. Baba, tunajiweka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunajikabidhi kwako. Oh Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe nasi Bwana. Tunaweka kila kitu mikononi mwako. Tunaweka nafsi zetu mikononi mwako. Tunaweka kila mmoja wetu mikononi mwako. Baba, nafsi hizi zilizo hapa ninazikabidhi mikononi mwako, na neno hili ambalo tumelitoa, ninaomba mwenyewe uweze kuongea na watu wako katika mioyo ya watu wako e Bwana. Ni wewe ambaye una uwezo wa kukuza mbegu. Acha neno hili liweze kuwa mbegu katika mioyo ya watu wako uliowaita. Ni wewe unayejua kila mmoja wetu na ni wewe uliyeita kila mmoja wetu e Bwana. Ninachoomba ni kwamba neno hili lizae matunda e Bwana. Neno hili walichukulie kama neno la kwako e Bwana, e Bwana, na liweze kuwatoa katika fasi moja kwenda katika fasi nyingine e Bwana. Utende katika mioyo yao, hata wakiwa vitandani wakumbuke e Bwana, hata wakiwa makazini wakumbuke e Bwana. Ninakwenda kuwaweka watu wako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, uweze kutenda katika mioyo ya watu wako. Mbegu hii ambayo nimeiweka ndani ya mioyo ya watu wako e Bwana, mwenyewe Bwana, ninaomba kwa mkono wako mkubwa uweze sasa kutenda kazi ndani ya mioyo ya watu wako, mwenyewe uweze kuwabadilisha e Bwana na kuwaweka tayari ili kwamba waweze kuona uso wako na kuwapatia maisha ambayo wewe mwenyewe unayapenda waweze kuyaishi sote e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana, sante Kristo Masia, na waweka watu wako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neno hili liweze kuzama kama vile nanga Bwana. Ninakwenda kukataa lolote lile ambalo ibilisi anaweza kulitenda, maana neno lako likasema kwamba neno linapohubiriwa, mbegu inapopandwa, ibilisi huja na analikamata katika mioyo ya wale ambao waliolisikiliza. Weka muhuri e Bwana, neno hili liweze kukaa katika mioyo ya watu wako, wasilisahau bali waweze kulikumbuka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunakwenda kuomba na kuamini. Oh Bwana, utukufu wote ukurudilie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Bwana wabariki, Bwana aweze kuwalinda, Bwana aangaze nuru katika maisha yenu,
Amen. May the Lord bless you and protect you. May the Lord shine his light upon your life.
na karibu meza ya matangazo.